Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Najua umejifunza jambo. Kwa kifupi, umeshafahamu kwamba mtoto wetu sasa hivi ameshafika miezi 3, na baada ya sasa kinachoendelea ni mwezi wa 4, wa 5, wa 6. Yaani katoto kameanza kuwa kakubwa sasa, na vitu vyote ambavyo vimeanza kutokea umeshavifahamu. Sasa hivi basi, tuendeni kwenye sehemu yetu ya pili ya Afya Check. Naizungumzia sehemu ambayo inakupa wewe fursa ya kupata majibu ya maswali yako. Kwa kifupi, inatupa sisi kazi ya kukutafutia wewe majibu ya maswali yako. Naizungumzia maswali na majibu, sehemu ambayo inatupeleka sisi kuwaona wataalamu mbalimbali wa afya waweze kutupa majibu. Leo hii basi, kupitia maswali yako ambayo umetuuliza, tumepata kazi ya kumtafuta dokta wetu, Dr. Victor Bakengesa, ambaye yeye ni mtaalamu wa magonjwa ya kina mama. Tulimuona mwanzo kabisa wakati tunaanza kipindi. Maswali yako yamekuwa mengi, hasa ukimuuliza yeye mwenyewe, na sisi tumeamua kumfata. Tumemfuata wapi basi? Tumeenda moja kwa moja mpaka kule Mbezi ambapo kuna hospitali inaitwa The Doctors Plaza, na tukamkuta huko, na haya ndio majibu aliyotupa kutokana na maswali yako. Twende basi tukayaone.
Sababu nyingine Dr. Isaac ambayo nimezungumza hapo mwanzoni inayosababisha vifo vya kina mama hii ni shinikizo la damu ambalo linajitokeza baada ya mwanamke kushika ujauzito. Kwa hiyo unakuta mwanamke anakuwa hana shinikizo la damu, maana yake pressure, kabla hajashika ujauzito. Sasa pale anaposhika ujauzito, huyu mwanamke anakuja kupata tatizo hilo. Mara nyingi tatizo hili linajitokeza kile kipindi baada ya wiki 20 za ujauzito ndio mwanamke anaweza kawa na tatizo hili. Sasa takwimu ambazo tulizonazo, matatizo haya ya pressure kwa ujumla wake yanaweza kusababisha vifo vya kina mama kwa kiasi cha 17%. Kwa hiyo katika vifo 100 ambavyo vinatokea, ujue vifo 17% kati ya hii 100 vimesababishwa na matatizo ya shinikizo la damu. Sasa na ukiangalia katika zile admissions, wale wagonjwa ambao wanakuja hospitali ni 7% mpaka 10% ya wagonjwa ambao tunakuwa nao katika maeneo yetu ya kazi ndio wanakuwa na tatizo hili la shinikizo la damu. Sasa unaweza ukaniuliza ni kwa nini sasa wakina mama wengine wanapata shinikizo la damu hili na wengine hawapati? Kwanza kwa kitaalamu tunaita pregnancy induced hypertension, ambapo inajumuisha matatizo mbalimbali ambayo yanahusiana na hii pressure. Sasa kuna zile risk, tunasema risk factors, vitu ambavyo vinapelekea mtu kuwa kwenye hatari zaidi ya kupata hii shinikizo la damu ni pamoja na ushikaji wa mimba katika umri wa chini ya miaka 16 na ushikaji wa ujauzito pia katika umri wa zaidi ya miaka 35. Kwa hii pia imeonekana ni mojawapo ya hiyo tunasema ni risk factor, lakini pia kuwa na ile hali ya mtu kwenye familia ambaye ametangulia tayari ameshapata tatizo hili la pressure. Kwa hiyo unakuta kama kuna mwingine anafuata, basi yuko kwenye hatari kubwa sana ya kushika hii shinikizo la damu. Na hii inatuonyesha kwamba pengine tatizo hili lina uhusiano moja kwa moja na mambo ya kigenetics. Risk factor nyingine ambayo tunayo ni ile matatizo ya mtu ambaye matatizo ya kimedical ambayo mwanamke anayo. Kwa sababu unakuta wanawake wengine kabla ya kushika ujauzito wana baadhi ya matatizo ambayo hayakugunduliwa hapo nyuma. Na matatizo haya yanaweza kuwa ni matatizo labda ya moyo, kwa maana kwamba ana pressure kubwa ambayo ni chronic toka mwanzo haikugundulika, lakini pia anaweza kuwa na matatizo ya figo, na hii yote inaweza kuwa kumpelekea mwanamke kupata hii tatizo la shinikizo la damu. Lakini pia uzito sasa hivi umeonekana ni kitu ambacho kinahusisha sana tatizo hili. Wanawake wengi ambao wanapata tatizo hili la shinikizo la damu wanakuwa na uzito mkubwa, ambapo kitaalamu tunasema body mass index BMI ambayo ni zaidi ya unit 25 kilogram per meter square. Kwa hiyo unakuta wengi wenye matatizo la mwili kuwa na uzito mkubwa wanapata tatizo hili la shinikizo la damu. Lakini pia lifestyle, jinsi mtu anavyoishi kwenye maisha yake, kwa maana kwamba ile hali, kama mtu huyu anakunywa pombe, kama huyu mtu anavuta sigara, unaona. Na hii ni tatizo linaonekana sana kwenye nchi za wenzetu kule Ulaya ambapo wanawake wengi huwa wanavuta sana sigara, lakini sisi hapa kwetu Afrika inawezekana isiwe riski mojawapo kwa sababu si wanawake wengi sana wanaokuwa wanavuta sigara. Lakini pia ile hali ya mtu kushika ujauzito zaidi ya mtoto mmoja kwa mara moja, tunaita multiple pregnancy.
Unaona, hii pia inampelekea mtu kupata shinikizo la damu. Ya sababu nyingine niliyozungumza hapo ambayo inaweza kupelekea vifo vya kina mama ni hali ya kupata uzazi kingamizi. Tunaita kwa kitaalamu obstructed labor, ambapo mwanamke anaingia kwenye uchungu lakini uchungu ule unakuwa huendelei kwa ule muda ambao tunategemea. Maana kuna muda ambao tunategemea mwanamke akiingia kwenye uchungu basi baada ya muda fulani awe ameshafikia angalau hatua fulani ya uchungu au ameshajifungua. Sasa kuna vitu tunaangalia kama huyu mwanamke anakuwa hajafikia ile hatua ambayo tunaitegemea wakati akiwa kwenye uchungu, basi kuna viashiria ambapo tunasema huyu mtu amepata uzazi pingamizi. Sasa na kwa hiyo kama kukitokea mtu akapata uzazi pingamizi, ina maana sasa wale wataalamu ambao wako pale inabidi wafanye maamuzi haraka ya kufanya labda operation kwa kumuokoa huyu mtoto na mama yake. Sasa sehemu ambazo huduma hii hamna, huduma ya upasuaji au huduma ya kutoa damu, unaona tatizo hili huwa linajitokeza sana, hasa sehemu zile ambazo za vijijini ambapo kwa kweli wataalamu wa afya na mazingira yetu ya kazi bado hajaruhusu, unakuta kina mama wengi sana wanapata tatizo la obstructed labor na wengine kusema kweli wanafariki sana kutokana na tatizo hili. Na kitakwimu tatizo hili lina contribute kiasi cha 11% kati ya zile 100 ambazo za kina mama wanafariki kutokana na mambo ya uzazi. Sasa nini tunachoshauri? Kwamba tukishagundua mwanamke amepata tatizo la uzazi pingamizi, inabidi basi tuweze kumsaidia haraka kwa kuweza kufanya operation na kujaribu kuzuia matatizo ambayo yanaweza kujitokeza baada ya pale. Ya kweli inawezekana wakati mwingine kukapo na viashiria vya kuona ambavyo mtu unaweza ukaangalia kwamba kuna vitu fulani ambavyo unaviona kwa huyu mtu and therefore nichukue tahadhari. Na mojawapo ya kiashiria ambacho tunakiangalia ni uwiano wa ule kimo cha yule mhusika mama mjamzito. Na takwimu ambazo au tafiti zilizofanyika hapo nyuma zinaonyesha wale wakina mama ambao wana urefu wa chini ya sentimita 150 wako kwenye tatizo kubwa sana la kupata hii tunaita uzazi pingamizi. Lakini pia unaangalia mtu jinsi maumbile yake jinsi yalivyo, kwa maana ya kwamba anatomy ya nyonga zake zilivyo. Kuna wengine wamepata matatizo, wengine wamepata matatizo labda kwenye ajali, wengine wamepata magonjwa kama polio, unakuta zile nyonga zao haziko katika ule mpangilio ambao tunategemea. Kwa hiyo hata jinsi mtu anavyotembea kutokana na matatizo ya miguu na nyonga inaweza ikatupa kiashiria kwamba huyu mtu pana anaweza kuwa asipate uzazi ambao uko salama. Kwa hiyo anaweza kuishia na kupata hiyo obstructed labor. Lakini kitu kikubwa zaidi Dr. Isaac katika swala hili ni wakati wa kujifungua. Mwanamke anapokuwa kwenye leba, huwa anafuatiliwa, anapimwa njia na anaangaliwa vizuri sana. Sasa katika kupima zile njia unaweza kukuta daktari kwamba ile nyonga pamoja na kichwa cha mtoto havina uwiano wa kuruhusu kile kichwa kupita. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kugundua wakati mwanamke yuko kwenye uchungu. Maanake kliniki umeshindwa kugundua kwa sababu huyu mtu mwanamke mrefu, unaona hana tatizo lolote la kimaumbile, lakini unakuja kugundua baada ya kumpima wakati wa uchungu, unafahamu kwamba pengine huyu mwanamke ana tatizo la CPD tunaita kitaalamu, kwa hiyo anaweza akapata uzazi pingamizi. Lakini pia na jinsi mtoto anavyokuja, mtoto anaweza akawa amekuja vizuri wakati wa kujifungua, lakini akashindwa kuwa kwenye position ambayo inaruhusu kile kichwa kupita vizuri kwenye ile nyonga zake. Sasa hii pia anaweza kupata uzazi pingamizi. Na size ya mtoto, mtoto mkubwa sana kwa kweli tunategemea awe na ugumu kupita kwenye nyonga, kwa hiyo anaweza kuishia kwenye uzazi pingamizi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaweza kutupa hali fulani ya kuwa na wasiwasi tunapomfuatilia mwanamama huyu na tunachukua hatua stahiki. Na katika hali ya kawaida kwa tafiti ambazo zimeshafanyika, kwa sababu hili ni tatizo ambalo kwa kweli lipo. Unakuta mtu anakuwa na tabia ya kula vitu ambavyo kwa akili ya kawaida unashangaa huyu ni mwanadamu au ni mtu gani, kwa sababu anakula kitu ambacho si chakula, si kitu ambacho tumekizoea kama wanadamu kula. Unaona Mtu na hivi baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaliwa ni pamoja na udongo, umezungumza udongo ule, mara nyingi udongo wa mfinyanzi wanakula sana, lakini pia watu wanakula majivu, unaona, wanakula chaki, wanakula kucha, wanakula nywele.
Unaona, haya yote ni matatizo ambayo yanajitokeza. Sasa unashangaa mtu mzima mwenye akili zake alikuwa mzima hana tatizo, si baada ya kupata ujauzito anakula godoro. Unaona? Kwa hiyo ni matatizo ambayo yanatupa shida sana kufikiria. Na wataalamu kusema kweli wamesema wanalihusisha sasa swala hili pamoja na vichocheo fulani fulani ambavyo vinatokea wakati wa ujauzito. Na pia kuna ile hali ya mwili wenyewe kugundua kwamba pengine kuna kitu fulani kinakosekana ndani ya mwili. Umeelewa eh? Kuna kitu fulani kinakosekana ndani ya mwili. Sasa njia pekee ya kufanya hicho kitu kiweze kupatikana ni kumlazimisha huyu mama husika kuweza kula. Sasa unakuta watu wanaokula udongo mara nyingi wanakuwa aidha wana mapungufu ya minerals, kwa mfano hii tunaita iron. Kwa hiyo unapokula udongo unaweza ukapata zile irons kutoka kwenye udongo. Na watu wanaokula labda majivu, unajua majivu ni antacid, unaweza kukuta watu wanakuwa na matatizo ya kutengeneza asidi nyingi sana, kwa hiyo unajikuta wanakula majivu. Hii inatokea sana, lakini pamoja na kula hivyo vitu katika hali ya kujaribu kusatisfy mwili, unaweza ukajikuta unapata matatizo sasa, kwa sababu unapokula udongo uko kwenye hatari kubwa ya kupata minyoo na kupoteza tena uwezo wa damu kabisa. Sio kuongeza, sasa unapoteza. Unapokula majivu unaweza kupata matatizo mengine, kwa mfano ya kukwangua utumbo na ukapata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo sababu hasa Dr. Isaac katika hili nafikiri bado haijagundulika vizuri, na wataalamu bado wanaendelea na tafiti ni kwa nini wanawake wanakuwa wanapata tabia ambayo ni ajabu ya kupata kula vitu ambavyo havina si kawaida, si chakula kwa mwanadamu kama tulivyozoea.
Na
Athari yake. Sasa athari kama nilivyosema hapo Dr. Isaac ni inategemea sasa unakula nini, una crave for what? Maana tuna food craving, kwa kitaalamu tunaita food craving. Sasa inategemea wewe una desire, una matamanio ya kula nini. Ukila udongo, usema kweli na udongo tunajua unapopatikana ni sehemu chafu. Ni rahisi sana kupata minyoo, na minyoo inapoteza appetite, inapoteza hamu ya kula, unapoteza haya ninayozungumza, kwa maana kwamba unakuwa unapungukiwa damu na unaweza kujiweka kwenye hali hatarishi. Lakini pia unaweza kupata maumivu, unakula kitu ambacho kwa mfano kama wengine wana tabia ya kula vitu ambavyo vinaweza kupelekea maumivu ya tumbo, kula vitu ambavyo vinaweza vikawa na sumu, kwa sababu kuna wanawake wengine wameripotiwa wanakula hizi lead, marangi haya, marangi ambayo yamegandaganda yameanguka, mtu anakula. Sasa hiyo ni tatizo, hiyo ni sumu, unaona. Kwa mwanamke akipata hiyo tatizo inaweza kuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo sisi tunashauri kwa kweli si kitu kizuri sana kufanya. Kwa hiyo tunajaribu mwanamke kumpa ushauri wa kitaalamu kama hivi na kumueleza athari zake na nini cha kufanya ili aweze kuepukana na swala hilo. Huyo Mama Juma nampa pole sana. Kwa hiyo ukifikia hatua ya kumchukia mume wako hiyo ni tatizo. Lakini hiyo tunaweza kuzungumza na yenyewe ni mabadiliko ya mood, tunaita mood swings, disorders in pregnancy. Ni matatizo ambayo yanajitokeza wakati wa ujauzito. Unamkuta mwanamke hasa mwanzoni mwa ujauzito, kipindi kile cha miezi mitatu ya mwanzo, unamkuta mtu ni mwanamke mzima, leo anacheka, baada ya dakika 2-3 analia. Sasa unajiuliza ni kwa nini huyu anacheka dakika hii afu baada ya dakika inayofuata analia? Lakini ni kwa sababu ya zile hormones ambazo specifically ni estrogen na progesterone ambazo zinakuwa zinatolewa wakati wa ujauzito. Sasa hizi zikimkuta mtu ambaye kifamilia yuko susceptible, yani yuko kwenye riski ya kupata tatizo la mood swing, basi huwa anapata matatizo hayo. Na si kuchukia tu, pia na harufu, wanakuwa na mtu harufu fulani anaiona kwake ni tatizo, au harufu fulani anaiona kwake ni nzuri.
endelea kuwasiliana na sisi basi kwa kutumia maswali, kwa sababu bado tunayahitaji na tunahitaji kwenda kuona wataalamu wengine waweze kutupa majibu. Kumbuka mpaka dakika hii bado tunazungumzia afya ya uzazi. Kwa hiyo tuulize maswali ambayo yanahusiana na uzazi, ndio tutakupa wewe majibu ya haraka haraka. Ingawa maswali yako yote unayotutumia sisi tunaweka kwenye kundi maalum na tutakuja kuyapa majibu yake muda utakapowadia kwa mtu sahihi ambaye sisi tutaamini kabisa kwamba anaweza kukupa majibu. Na hapa ndo tumefikia mwisho kabisa wa kipindi chetu cha leo. Endelea tu kukumbuka kwamba lengo letu ni kuhakikisha kwamba afya yako inabaki mikononi mwako, kwa sababu wewe peke yako ndio una uwezo wa kuhakikisha afya yako inaendelea kuwa nzuri. Mpaka wiki ijayo jamani, mimi naitwa Dr. Isaac Maro. Usiku mwema.
Ujue afya yako na Afya Check. Afya Check. Linda afya yako na Afya Check.